Hapa mganga, uwezekano wa kupona upo?
Uwezekano wa kupona upo, lakini tatizo mpaka mke wake na ukijana akubali. Huyu binti akikubali itakuwa dawa kubwa sana hiyo.
Sawa sawa.
Ndio.
Aise, basi ngoja tuzungumze na binti tuone. Tuzungumze na mke wa Rema mwenyewe tuone anasemaje. Haya, sasa dada, tunaona umekuja mpaka huku Morogoro. Mumeo ndo kama unavyoona yuko na matatizo. Je, uko tayari kumsaidia aweze kupona?
Kwa kweli mi siwezi kumsaidia na wala sina uwezo wa kumsaidia. Nilitaka tu kuja kumuona ana hali gani, maana alikuwa mbishi mbishi sana. Uliona kabisa varangati ilivyotokea nyumbani, nikampeleka hospitali, katoroka hospitali, kaondoka na huyo binti. Umeona? Kwa hiyo nilitaka tu kuja kumuona yu hali gani. Nimemkuta kanyonyoka nywele, kapaukiana, sura ngumu, imekuwa miguu imepauka, imechanika chanika. Mwanamke hata asiokuwa hata na huruma. Nikajua sasa basi atakuwa naye atapendeza, atakuwa mzuri tofauti na alipokuwa kwangu. Mwenzangu ndo kapauka. Sina hata shida naye.
Sasa mumeo bwana anateseka sasa hivi kama unavyoona, na hii inavyoonekana ni kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe anadai kwamba ameteleza, anahisi kama vile amelogwa na huyo binti, ndio maana amekuja huku, kwa sababu hata wakati tunazungumza naye pale Dar es Salaam nyumbani kwako alidai kwamba yeye hawezi kumwacha mkewe na alikuwa anamkataa huyo binti kabisa, lakini tunashangaa sisi wenyewe imekuwaje kutoka hospitali mpaka huku.
Sasa hata niongee nini? Kama kalogwa atajua mwenyewe. Amegandana, sio amefanyia naye au sio walikuwa wanafanya nini, mimi hayo hayanihusu. Ya wao kugandiana, kulogana, wakapelekana, sio wakapendana. Hao wanapendana kwa sababu mimi nilikuwa na safari zangu, nikaona mambo mtandaoni nini. Yaani wao walikuwa na mahusiano. Mwanamke kamganda nakwambia anamkumbatia, angekuwa hamtaki sangekuwa hata kwanza anamtimua, asingeweza hata kumshika huyo mwanamke. Lakini cha ajabu wanashikana. Oh, mimi nikilala kitandani anakuja ananikumbatia. Oh, nikishuka chini na yeye sijui anakuja. Oh, sasa atakujaje kama wewe uhitaji? Je, kufunga mlango? Funga na komeo, lala peke yako, atalala huko kama umtaki mfukuze, tupe vitu vyake. Lakini nilivyokuwa namwambia, oh, kesho ataondoka mke wangu, oh, kesho mke wangu ataondoka. Mwisho wa siku amekuja kwao kijijini, kapauka, hana hata nuru. Hata akitupwa pale hata mbwa hawezi kumuokota alivyochakaa. Sijui, sina msaada naye kwa kweli.
Nice. Sasa hili swala labda umezungumza na siku ile ulivyoenda hospitali ukamkuta kwamba hayupo, ulizungumza labda na wazazi kutoa taarifa kwamba mumeo amepotea au ametoroka na mwanamke?
Sikuzungumza kwa sababu huyu ni mtu mzima, ana akili zake timamu. Na tukio lilivyotokea nikajua tu hawa watakuwa wameshabebana. Nikaona hata nisisumbue akili yangu, nitashindwa hata kulipia kodi nyumba yangu. Yaani nitashindwa vitu vingi sana kwa sababu hana msaada kwangu. Hana msaada wowote kwangu. Mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo na mimi nikiwa busy sana na yeye kumtafuta sijui kafanyia hivi, kafanyia hivi, nitashindwa kufanya biashara zangu na biashara zangu za kusafiri mikoani. Nitafanyaje? Ndio hivyo tena nimepigiwa simu, oh, kagandana sijui si umalaya huo. Nilimwambia achane naye, Mwenyezi Mungu kalipa.
Ndio. Sasa kwa hiki kitu ambacho kimetokea, labda tokea siku ile alivyotoroshwa kule hospitali mpaka leo hii ni siku ngapi zimepita?
Sasa hivi ni kama siku tatu tu, wala sio muda, ni siku tatu tu.
Sawa sawa.
Itakuwa wametoroshana huko, wamefika, sijui ndio wamefika kwa wametambulishana siku ya kwanza, ya pili, wakaamua labda wajitegemee kwenye kageto.
Ndio.
Yamewafika.
Sasa kwa hii issue labda wewe uwezi ukarudisha moyo, labda ukamsamehe mpenzi wako mkaendelea na maisha yenu kama hapo zamani baada ya hili tatizo lilotokea?
Mi siwezi kumsamehe kwa kweli kwa kitendo alichonifanyia. Nimetoka naye mbali, nimemtoa mbali, kama msanii sijui nini.
Mke wangu nisamehe.
Wanawake washaanza kumshobokea, basi kashasahau wema wangu. Kwa mimi ni mwanamke ambaye napambana sana. Kwa wanaume kama hao kwangu wa kawaida. Kwa mimi nilikuwa namchukua, nilimpenda kwa sababu ndio maana nikawa nateseka naye hivi, anaumwa hospitali nimepeleka, kwa nini uko na mwanamke achana naye? Yaani kwa nini niliteseke kwa ajili yake? Wakati kuna wanaume wengi na wazuri, ni wasanii wakubwa kuliko hata yeye. Kwa dharau zake zimemfanya amekuwa hivyo.
Sawa sawa. Sasa kwa hii issue ambayo imetokea, labda uweze ukamsamehe tu ili aganduliwe hapa aweze akaendelea na maisha yake, kwa sababu iwapo kama usipomsamehe kuna uwezekano wa yeye kupoteza maisha, maana sasa hivi hapa yuko hatarini.
Labda yani labda huyo mwanamke wake labda yani sijui aseme neno gani la kunifurahisha.
Sawa sawa.
Na yeye pia yani aombe msamaha ambao yani itani pain. Yani ni msamaha wenyewe nitaufikiria, yani naweza nikawasamehe. So mimi pia binadamu.
Sasa hili swala ni wewe ndo umefanya au umeenda kwa mganga?
Mwenzangu nilivyoona yamekuwa magumu. Mume atulii, oh sijui wamepakatana anisikilize. Ikabidi tu niende kwa mganga, nikaambia endapo watafanya tendo la ndoa wagandane.
Sasa ulienda kwa mganga baada ya binti kuja Dar es Salaam pale na kuanza kumng'ang'ania, au ulifanya hivyo kabla wakati mkiwa mnaishi pamoja, ili mradi tu siku akichepuka agande?
Hilo swala nimelifanya baada ya kwenda hospitali nikamkuta hayupo, katoroka na huyo binti. Sikujua ni kama wametoroka wote au binti kaondoka kivyake. Kwa hiyo mlivyonipigia simu ndo namkuta ndo yule yule binti. Ndo siku hiyo hiyo yaani nilivyokuta tu hayupo. Ikabidi muda huo nikapita kwa witch doctor nikamuelezea ninachotaka huko mume wangu huko alipo, atakayekutana na mwana, yani akikutana na mwanamke yoyote
Ndio.
wakafanya mapenzi wagandane, kwa sababu mimi nishachoka kumlinda mwanaume, mwanaume halindwi. Nikaona ndo advantage ya kufanya hivyo, anaweza akawa amejiongeza kwenye akili yake.
Sawa sawa. Na sababu ya wewe kufanya hivi ilikuwa ni kwamba unataka kumkomesha au kumfundisha tu adabu au ilikuwa ni nini, au kulipa kisasi? Dhumuni.
Yani ile nilikuwa nataka tu aniheshimu, kwa sababu sio kila mwanamke unaweza ukamchezea utakavyo. Aliona akawa ananidharau kisa anaishi kwangu, labda akashapata mtu ambaye labda alitarajia labda atampenda zaidi, kwa sababu mimi niko busy na biashara, sipo naenda mkoani wiki moja wiki mbili. Kwa hiyo na yeye anakuwa anatamani labda uwepo karibu wa wanawake wa kawaida kama hao ambao hawana kazi. Mwanamke hana kazi huyo. Sasa akategemea kutwa. Sasa ndio nikaona nitengeneze ili wanataka kuwa karibu zaidi, bora wagandane. Kama kila muda wanaotaka huu imo. Nini sijui kukumbatiana, wamekumbatia. Kila dakika wamekumbatiana hivyo. Si wanataka kuwa karibu.
I see. Sasa matatizo haya yaliyowakuta inasemekana kwamba wanaweza kupoteza uhai. Je, unaweza ukaruhusu hilo kweli litokee kwa mtu ambaye umeshaishi naye kwa muda mrefu na hujisikia hata huruma labda?
Huruma ya nini kakaangu? Mwanaume yani kama mwanaume mwenyewe hawezi kukuhurumia. Unajua mapenzi yanauma, yanatesa. Hasa.